Karibu kwenye maisha mapya.
Mpenzi kwako nimetia nanga, baby, bora nionekane mshamba, napata tabu japo upo mbali, naomba penzi nitunzie, nazitafuta salari, chochote kitu nikuletee, ila chonde chonde moyo usije ukawa usije ukawa baby, pole pole moyo, oh, usije ukawa usije ukawa yekwenze kwenjagala nakupenda wewe yekwenze kwenjagala nakupenda wewe. Oh, mama, hello.
Vipi kipenzi? Mbona unaonekana kama hauko sawa?
Madam, hivi mwisho wa haya yote ni nini? Mimi nahitaji uhuru wangu, hata kama nitakuwa nateseka huko mtaani kuliko kubaki hapa.
Twizy, wewe bado hujapona. Ukipona utaondoka. Lakini ukiishi vizuri na mimi utafurahia maisha zaidi ya hapo.
Mimi siumwi mama, najisikia niko sawa, na kadri siku zinavyozidi kwenda afya yangu inaimarika zaidi. Ndio maana sioni kama kuna haja ya kuendelea kukaa hapa ndani. Tafadhali, nahitaji kutoka nikafanya mambo yangu.
Kwa hiyo kumbe shida ni kufanya mambo yako.
Nahitaji kutoka hapa.
Basi sawa.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Chukua hii. Ukihitaji kitu utamwita mlinzi akakununulie. Wewe ni mali yangu kwa sasa.
Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Uwe na siku njema kipenzi.
Shikamoo kaka.
Bye.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi siku zote hizi?
Kaka, ulinifukuza. Ulitegemea nitaenda wapi sasa?
Kuna wakati najuta sana kukuleta hapa nyumbani. Naona mara mia ningekuacha kwa shangazi kuliko hii aibu ulionitengenezea hapa mtaani. Hivi unajua kama mimi kakako nilikuwa naheshimika hapa mtaani?
Kaka, nimekuja hapa nyumbani nahitaji kupumzisha akili yangu. Nina mambo mengi. Kama unaendelea kuyaongea haya mambo, basi ni bora mimi nirudi nilikotoka.
Ulikuwa kwa Twizy eh? Mai, sina kuuliza. Hivi siku zote ulikuwa naishi kwa huyo Twizy? Aingia ndani. Kesho nitakurudisha kwa shangazi. Ila najuta sana. Hujataka kwenda kama vile kakako nilivyokuwa nataka.
Kashaondoka kaka.
Kaka, chukua hizi pesa, mkabidhi yule binti, mwambie nitaonana naye hivi karibuni. Vipi kaka, kuna kitu kiko sawa?
Hapana, hapana bosi. Acha niwahi.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Teddy, usilie. Unajua nini? Mai huenda anatafuta tu nafasi ya kutulia. Huenda anahisi hafai kwenye maisha yako ya sasa kipenzi.
Mbona alisema kama kuna kitu kibaya? Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia ukweli?
Teddy, Mai ana mambo yake. Labda anahisi kwamba mapenzi yetu sisi hayamfai kwake.
Naomba usimlazimishe. Naamini atarudi tu. Nahisi umenielewa. Naomba unyamaze sasa.
Siwezi, siwezi kibenteni.
Asante sana kwa kuamua kuja. Najua kwa sasa utakuwa upo tayari kunionyesha Twizy alipo.
Utakuwa na kifua sasa nikisema nikuonesha alipo. Zai, mimi kilichonileta hapa tuongelee kuhusu mahusiano yetu, ndio kitu cha msingi sana.
Lemi, masuala yetu hata usijali. Kwa sasa nahitaji kwanza nimalizane na Twizy.
Sawa, huyo Twizy wako ambao unamzungumzia hapa kwa sasa hivi ana maisha mengine kabisa, na wala hawazi kuhusu wewe tena. Twizy hakufikirii, na sasa hivi ana maisha yake.
Unamaanisha nini Lemi kusema hivyo?
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu.
Zai, kwa sasa hivi Twizy anaishi huko mbele. Yaani kiufupi kuna mtu anamlea.
Lemi, unamaanisha nini?
Jalala nyingi takataka, maneno mengi ilikutupia dia.
Zai, Twizy ana mwanamke,
Tangu uondoke moyo napata tabu.
na huyo mwanamke ana maisha mazuri kuliko hata wewe. Yaani kiufupi hawezi kukuwaza Twizy.
Thamani ya penzi lako sikuiona, dharau nyingi likunyima heshima. Aibu najuta.
Zai, niko hapa kupambania mapenzi yetu ambayo tumeanza muda mrefu sana, na bila kuficha nimemfukuza Twizy nyumbani ili nipate nafasi ya kuwa na wewe.
Lemi, unaoniambia na ukweli?
Ya, mfute kichwani. Mimi nitahakikisha nalikava vizuri nafasi yake.
Jalala nyingi takataka, maneno mengi ilikutupia dia. Kumbe penzi mshumaa, mara ghafla likazimika.
Nahitaji kumuona kwanza.
Sawa, nitakupeleka.
Maana hakuna mtu hapa. Wenyewe.
We kaka vipi? Mbona unagonga geti kwa fujo?
Ah, samahani dada. Kuna mdada mmoja hivi mweupe mweupe anakaa humu ndani. Samahani, unaweza kuniitia?
Hayupo.
Eti nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni,